TAQWA SACCO ilianza mwaka gani? Kama nilivyosikia mimi ni kweli ilianza katika mji wa Nairobi. Ilikuwa ni mwaka gani?
Kama ulivyoona hapa ilianzishwa 1998 namna hiyo. Kwa hivyo alhamdulillah natija imepatikana, watu wamepata matlaba yao, na kuna miradi mingi tu katika SACCO hii we make a difference from the others.
Watu wengi wamefungua mashirika kama haya ya kutoa mikopo bila riba, lakini ukifuatilia wakuta bado riba iko huko ndani. Labda utaweza vipi kuwahakikishia watazamaji wapendwa ya kwamba hapa hakutokuwa na riba kabisa? Ingawa umeelezea, lakini nataka yani utoe ile ithibati ambayo kwamba itakuwa na nguvu na uhakika mpaka ndugu yetu Muislamu pale awe hana wasiwasi juu ya jambo kama hili.
Wallahi hilo ni jambo kweli. Hata mimi nilipokuwa najaribu kuangazia baadhi ya watu wakanitajia kuna watu walikuja wakaanza kuingia misikitini kuzungumza hivi na hivi na wakisha wakapotea. Ni kama mambo ya pyramid groups ile na Ponzi group. Lakini shirika hili kama mnavyoona tokea 1998 alhamdulillah thumma alhamdulillah limestika, limekaa, limekuwa na strong base na limekaa sasa na watu wamechukua mikopo, na indeed kama ilikuwa kuna tashwishi yote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Najua wengi wanahangaika kutaka sehemu za kutukua mikopo bila ya riba, na leo tuko katika ofisi hii ya TAQWA SACCO ambayo moja katika huduma inayotolewa hapo ni kuhusu hilo. Labda dada yetu, kwanza hasa tuambie ofisi yenu hii ya TAQWA SACCO mumeifungua kwa malengo gani, na je, which services do you provide here?
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatu. Kwa majina naitwa Medina Osore, nafanya kazi hapa TAQWA SACCO kama customer care. TAQWA SACCO tumeifungua Mombasa kwa kuwa tuna watu wengi ambao ni wanachama, wakasema tuje tufungue huku. TAQWA SACCO ni SACCO ya kwanza ya sheria katika nchi yetu ya Kenya ambayo tunapeana mikopo ambayo haina riba. Mwanachama kujisajili ni 1,500. Baada ya kufungua account unalipa 2,200 kila mwezi. 2,000 inakuwa ni pesa yako, 200 inakuwa ni pesa yetu ya huduma ya ofisi. Tunapeana mikopo mara tatu kwa ile pesa ambayo utakuwa umewekeza na sisi. Mara tatu, kisha pesa mkopo ya juu zaidi ambayo tunapeana ni milioni 2. Tunawahimiza mchague TAQWA SACCO kwa sababu ni SACCO ambayo iko na sheria ya Kiislamu, inapeana mikopo ambayo haina riba na pia iko wazi kwa wananchi wote ambao wamekuwa wakitafuta mahali pasipoweza kuwanyanyasa. Pia kuna malipo, ukichukua mkopo malipo unaweza lipa kwa miaka 3 kwa kila mkopo.
Naam, Brother Abbas, naona wewe uko katika kofia ya finance, labda utawaambia nini watazamaji wapendwa kuhusu ofisi kama hii?
Kwa majina naitwa Abbas Munga, mimi kama manager hapa, na ningependa kuwakaribisha nyote TAQWA SACCO. TAQWA ni SACCO ya kwanza ya Kiislamu ambayo mwaka jana tumesherehekea miaka 25. So tumekuja hapa Mombasa ili kutatua matatizo mingi ya watu wakazi wetu wa Mombasa, kulingana kwa sababu tunatoa loans, mikopo ambayo haina riba, ambayo mtu yoyote hata yule mfanyikazi ambayo anapata kiwango cha chini anaweza akajisaidia ili kujiendeleza, kununua shamba, nyumba, gari, ili akajiendeleza kibiashara katika mji huu wa Mombasa, si Mombasa tu bali pwani kwa ujumla.
Shukran, barakallahu fik. Moja kwa moja namuona finance yuko hapa amekaa, ambaye ni Sheikh Salim Galgan. Haswa neema kama hii mbona mumechelewa kuileta katika eneo hili la Pwani wa bila hasa katika mji huu wa Mombasa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Wallahi Sheikh Abu Shuraim, kwanza tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa tuko Mombasa, na hii ni katika zile tunasema hadha min fadli Rabbi, kwani hakuna kitu kinafanyika kwa mara moja, kila kitu kina wakati wake. Hata mtoto haji hapa kwa hapa, ni muujiza tu ya Nabii Isa alipozaliwa, lakini kila kitu kina wakati. Kwa hivyo imechukua muda mrefu, lakini cha muhimu tuko Mombasa. Ni kwa kuwa ofisi ilianza Nairobi tokea 1998 kama mnavyoona, na wako overwhelmed, lakini alhamdulillah nadhani huu ndio wakati ambao Mwenyezi Mungu ametujalia kufika Mombasa. Wako wateja kweli Mombasa kadhaa, na walikuwa wakilia saa zote Mombasa Mombasa, lakini kila kitu kina wakati wake, na kwa tawfiki Allah Subhanahu wa Ta'ala tukajua kuna Taqwa iko Nairobi, tukaenda mbio na wenzetu na wazee kule Nairobi, na alhamdulillah sasa Taqwa iko Mombasa. Hii ni ndio branch ya pili kufunguliwa Kenya hii. Na hiyo ni katika neema kubwa sana kwa watu wa Mombasa na pwani kwa ujumla. Kwa hivyo nasema alhamdulillah.
Sacco ziko nyingi, mbona mchague TAQWA SACCO?
Naam. Hilo ni swali zuri sana na linahitaji jawabu mwafaka. Kwa nini TAQWA SACCO? TAQWA SACCO ni muhimu kwa kuwa ni Taqwa kama mnavyoona hapa inasema is the first Sharia compliant financial institution in Kenya established in 1998. Kweli ziko sako nyingi na tofauti tofauti, ni kama vile kuna mabenki mengi, lakini sako hii is a sacco with a difference kama wanavyosema wazungu. Inatoa mikopo bila riba na sheria nyingi zile ambazo zinabanabana wale members hamna. Maana kuna sako nyingine zinalazimisha watu kuchukua mikopo, kuna sako nyingine zinachaji watu riba, kuna sako nyingine zinalazimisha watu wachukue ile mikopo kwa muda ambao wamepewa, kama ni miaka 5 ulipe kwa miaka 5. Ukilipa kwa mapema wanakuanza kukubana na kuchaji mapenalty na gharama nyingine. Hii ni sako la Kiislamu, limewekwa kwa misingi ya Kiislamu na limewekwa kwa wale walioanzilishi kwa kumuogopa Mwenyezi Mungu, na kuna compliant body ya Kiislamu ya kuangalia mambo yote. Kwa hivyo haya mambo yote kwa mtu lazima ulipe interest hakuna. Kwa nini mtu ataka kulipa kwa muda mfupi zaidi unaruhusiwa, hakuna kubanabana na sheria nyingi. Kwa hivyo kuna ile flexibility kama wanavyosema wazungu, flexibility is there na affordability is there. Kwa hivyo inakuwa ni usahali. Alhamdulillah wameweza kuandikisha wateja wengi tu, na ndio natarajia wale wachache walikuwa Mombasa watengezeka na ndugu zao zaidi ili wapate kufanya kazi pamoja inshallah.
TAQWA SACCO ilianza mwaka gani? Nilivyosikia mimi ni kweli ilianza katika mji wa Nairobi. Ilikuwa ni mwaka gani?
Kama ulivyoona hapa ilianzishwa 1998, lakini ile fikra zilikuwa katika wazee ambao walianza kufikiria kwa muda mrefu. Some of the founder members kama mzee wetu ambaye ni chairman wetu kwa sasa Dr. Ahmed Yusuf na wenzake, mashallah, Mungu amjaze kheri ampe umri, alikuwa wako katika shirika, wako katika serikali, ni public service. Na katika hizi public service na mashirika tofauti tofauti ziko hizi sako, lakini sako zenyewe zina charge interest. Sasa hawa ndio wazee wetu, Mungu awajaze kheri, na wenzetu wakaona hawezi kuwa katika sako zile na interest, wakakaa chini, baadhi yao nadhani watu 4, 5, 6, wakajaribu kuja na hii fikra. Na ninavyosikia walianza tu nyumbani mdogo mdogo, wakafanya wakafanya tokea miaka hiyo, kisha wakairegister. Alhamdulillah kwa misingi ya dini ya Kiislamu, na kama unavyoona it is indeed the first financial institution hapa Kenya, shirika la kwanza ambalo limetoa mikopo kwa misingi ya Kiislamu. Wale waliofuatilia kama mnavyojua fulani na fulani na fulani walikuja baada ya wao, na alhamdulillah wamefika walipofika, na sasa ndio imekuwa namna hiyo. Kwa hivyo alhamdulillah natija imepatikana, watu wamepata matlaba yao, na kuna miradi mingi tu katika sako hii we make a difference from the others.
Watu wengi wamefungua mashirika kama haya ya kutoa mikopo bila riba, lakini ukifuatilia wakuta bado riba iko huko ndani.
Naam.
Labda utaweza vipi kuhakikishia watazamaji wapendwa ya kwamba hapa hakutokuwa na riba kabisa? Ingawa umeelezea, lakini nataka yani utoe ile ithibati ambayo kwamba itakuwa na nguvu na uhakika mpaka ndugu yetu Muislamu pale awe hana wasiwasi juu ya jambo kama hili.
Naam. Fiqh. Wallahi hilo ni jambo kweli, hata mimi nilipokuwa najaribu kuangazia baadhi ya watu wakanitajia kuna watu walikuja wakaanza kuingia misikitini kuzungumza hivi na hivi, na wakisha wakapotea. Ni kama mambo ya pyramid groups ile na maponzi group. Lakini shirika hili kama mnavyoona tokea 1998 alhamdulillah thumma alhamdulillah limestika, limekaa, limekuwa na strong base na limekaa sasa, na watu wamechukua mikopo, na indeed kama ilikuwa kuna tashwishi yote, basi ingekuwa tashwishi hiyo Ingekuwa ni jambo ambalo watu wangekuwa shaltoka, lakini wamefuata misingi ya Kiislamu, na kama nilivyowaambia kuna sharia compliant body ambao wanaangalia zile sheria zote na mikopo yote. Na mwataka mfahamu, si maana kupeana mikopo tu ili kupata hiyo profit kama wanavyoita, ni kwa hata ile mikopo iwe inaelekezwa katika njia ya biashara za halali. Ndio ile loan yote ambayo haijapitishwa watu wanakwenda kuiperuse, kuiangalia na kuipiga darubini na macho makali ile compliant body ambayo chairman ni ndugu yetu Sheikh Abdul Latif wa Jamia Mosque na wenzake wengine maarufu, wanaangalia kabla ile loan haijapitishwa. Maana hataki kupia maloni pia kwa watu ambao watakwenda kutumia kwa njia mbaya. Wakifanya hivyo kivyao kisiri, lakini application inasema ni hii, basi inaangaliwa na kuangalia uwezo wa mtu na sheria zote, na alhamdulillah wamefaulu pakubwa katika hayo. Kwa hivyo ndio maana watu wamekuwa na yakini na wameamini kwa hawa. Alafu kitu kingine, hili ni shirika ambalo linafanya AGM kila mwaka. Maana nafanya na activities za kukutanisha wale members kila mwaka na wale mashareholder. Kila mara wanakutana watu wanajua, na katika AGM wanapewa nafasi kutoa fikra zao. AGM yao ya mwisho walifanya mwaka jana na walishirikia miaka 25 kama ndugu yangu alivyotangulia kusema anniversary yao, na watu wanatoa maoni yao na yanasikizwa, na kama kuna tashwishi zozote zinaelezewa na zinakuwa thrash out. Alhamdulillah, hapo ndio jambo ambalo to make us the difference between this sacco, the TAQWA SACCO and the other SACCOs. Alhamdulillah.
Mpaka sasa wateja wale ambao kama watarajia wamfika percentage ngapi yani?
Hivi sasa tuseme kwa ujumla, number has been increasing gradually, imepanda kwa polepole kutoka Nairobi, lakini tarajia kuja Mombasa na kuanza kuangazia kama hivi unavyokuja wewe kutaka kujua siki na nani na kuisambaza hii, watu watapata kujua na watapata kuja. Alhamdulillah, number is increasing. Hii imefunguliwa ni mwezi huu tu. Hivi sasa nadhani tunakaribia karibu potential iko karibu watu 500 tushazungumza nao na tunatarajia watakuja kusaini za kufungua account, lakini kwa sasa wale ambao wamefungua kuna process fulani imechukua, nadhani namba ina increase na inshallah tutafanya jitihada zaidi kuweza kupata namba zaidi. Na mbele ya hivi hapa tunafanya more sensitization inshallah. Siku ya Jumatano kesho kutwa tumejaribu kufanya mkutano na mashehe wa hapa katika kisiwa cha Mombasa, mashehe ambao wanakubalika. Mwanzo tutakwenda tuzungumze nao wapate kufahamu, na wao pia ndio watu wa kwanza kufaidika na jambo hili. Kisha na wao walizungumze katika mimbari zao, wazungumzia maratibu wao waweze kufahamu na kuingia katika maeneo. Alafu Jumamosi inayokuja tumepanga pia workshop ambayo tutaifanya pale Chandaria, kuitisha watu wengine zaidi kuja kukutana na kujua zaidi kuhusu chama. Kwa hivyo hii ndio safari ndio tumeanza, kama wanavyosema safari ya 1000 miles start with the first step, na hii ndio step ya kwanza tumechukua, na tutazidi kusensitize kukutana na watu tofauti tofauti. Na wewe unaangalia clip kama hii, wallahi kama mpenda ndugu yako na wapenda inshallah afaidike, zungumza na ndugu yako, muelezee faida yake, mwache aje hapa. Ndugu yangu Abasi yuko hapa, ukhti yetu wa Madina yuko pale, na wengine watakuwa hapa, tutazungumza zaidi na tutafahamiana zaidi. Ikiwa kuna mapungufu mtatuambia, tutajaribu kurekebisha. Maana yake ni shirika ambalo la evolve na kuimprove kila siku inshallah.
Sababu ya kukuuliza swali hilo, najua ni wengi wataanza kunipigia simu mimi na nitasema kunisumbua, kutoka Lamu, watu wa kutoka Malindi, mutafika lini huku? Ndio maana nikakuuliza mshapata watu kiasi gani hapa, ili tujue kama labda pengine tayari mna uwezo wa kuweza kufungua na maeneo mengine kama Lamu na
Naam. Ukweli wa mambo, tokea nilipojua habari ya hii TAQWA, nilipojiuliza kwa nini haiko Mombasa, nikapewa sababu na nikajitolea, na Mwenyezi Mungu mwenyewe katia taufiki, ndio leo siku ofisi imesimama baada ya mwaka na baada ya kuzungusha matangazo mafupi kupitia kwa mitandao, wallahi ndugu zangu wa kutoka Malindi ambao ndio my hometown wakanipigia masimu, wengine kutoka Lamu, wataka kujua, wataka ifunguliwe account. Nikamwambia jamani, ishara ya mvua ni mawingu, basi kwanza ndio muje tufungue, kwani miaka hiyo 25 ofisi ilikuwa iko Nairobi peke yake, lakini wateja walikuwa Mombasa na walijisajili kwa mitandao, na wateja wako kila pande ya nchi hii mpaka nje. Kwa hivyo nawaomba watu wangu, ndugu zangu wa Malindi, wa Lamu na upande wa South Coast huku Kwale na Diani, inshallah njooni kwanza muoneshe ishara kweli sisi tuko tayari, tuko taka muje pale, na inshallah tutakuja, lakini tuanzeni kwanza hapa na tutajaribu kuja katika sehemu hizo sooner than later inshallah, kwa manufaa yenu. Sisi twaifanya hii kazi Si kwa kuwa ni kazi kufaidika sisi mifuko, twaifanye kazi kama ni dawa, maanake tunataka kuwakomboa watu wa Mombasa na pwani kwa ujumla waweze kuwa strong financially, waweze kueleza, kuwapeleka, kuwasomesha watoto wao, waweze kufanya biashara so that waweze kujikomboa katika umaskini ambao watu wengi wamepitia, insha Allah biidhnillahi taala.
Na nikiongezea naweza kusema ili kupata kuongea na sisi kuna namba ya simu ambayo ni 0790 33 22 11, 0790 33 22 11, ama unaweza kututumia email kwa taqwasacco001@gmail.com. Shukran.
Na kwa kumalizia, mimi napenda tu, alhamdulillah, siku hizi kila mtu ana simu ya kisasa kama inaita smartphone, na naomba mwende katika website ya Taqwa Sacco, mtaona financial information na report kuona vipi hii ni Sacco imegrow gradually step by step, slow but sure tokea 1998. Leo members wanaendelea ku increase alhamdulillah 14,000 plus, na utaona wale mashareholder wanapata dividend zao, utaona profit gani zapatikana, na kuna mambo mengi tu hata tukapewa leo siku nzima kuzungumza wallahi hatumalizi, lakini ningewaomba mwende kwa mtandao ya Taqwa Sacco, mtapata maalumati zaidi na mtajua ni products gani na service gani wanafanya, ndio muweze kujua vipi mtafaidika nao. Na sisi tuko tayari, namba zetu kama alivyozungumza ndugu zangu, mimi namba yangu pia nitajaribu kumwambia Sheikh Abu Shuraim aitie 0721 538 077. Namba hii mimi hufanya kazi kama mtu wa hospitali, kama daktari 24/7, usifanye sasa, maana tushazoea kufanya kazi katika environment hiyo. Kwa hivyo waweza nipigia kama kuna masala yote tutaelezea, na tuko tayari kuja kuwazungumzia kama ni popote mliko, kama ni kikundi, kama ni individual, kama ni wapi, tutakuja kuwazungumzia kwa ufasaha zaidi, na ma expert wote wakija tutakuja kuzungumzia. Na nawahimiza ndugu zangu kina mama pia tunawahimiza nyinyi ndio msingi na ndio watu ambao mnapelekesha mambo mengi. Maanake alhamdulillah namba yenu ni kubwa na nimeona wengi wao wamejisaidia, wamefaidika pakubwa, na alhamdulillah tuna ma expert kama ukhti yetu Ukhti Medina ambaye ana ufahamu mzuri na watapatia. Hatupeani pesa tu hapa, tuwapeana solution, inaitwa financial solution. Mtu unakuja na shida yako, unajieleza, hutaki ukapewa pesa, utapewa njia nyingi ya kuja kusaidika. Kwa hivyo hapa ni solution zaidi na utaona natija zake inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.